Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo ametupa kwenye mwezi huu wa Septemba 2022, na tunamshukuru Mungu kwa sababu kwenye huu mwezi ni mwezi wetu wa Rehoboth. Bwana ametufanyia nafasi na sisi tutazidi katika nchi. Na tuko kwenye maombi yetu ambayo tunayafanya mara kwa mara kila mwezi, maombi ya online ambayo yanawapa nafasi watu wote wanaosikia au kila mtu ndani ya dunia kupata nafasi ya kuomba kutoka mahali popote ulipo. Na kwenye mwezi huu tuna matamko maalum ya kuzidishwa kwenye kila unachokifanya. Matamko maalum ya kuzidishwa kwenye kila unachokifanya. Na leo Mungu ametupa neema, tutaanza na maombi hayo ambayo yatakuwa ni maombi ya siku 3, lakini kwenye segment ya leo tunaenda kuwa na matamko juu ya afya. Lazima afya yako iwe kamili, lazima afya yako izidishwe, lazima afya yako iwe sawa. Chochote ambacho shetani amekuwa anacheza nacho lazima kiondolewe kwenye afya yako. Lakini kabla tujaenda kuomba, lazima tujue neno la Mungu linasema nini. Lazima tujue Mungu anasemaje kuhusiana na swala la afya, ili imani yako juu yake ijengeke na iongezeke, ili imani yako juu yake ifikie kwenye mahali ambapo unajua ehe, hichi ndicho Mungu anachokiwaza. Sasa kuna mistari michache ambayo tutapitia, baada ya pale tutaenda kuomba. Na leo tukiwa tunaomba, utapona kila kinachokuuma. Mwili wako mzima utapona kila kitu ambacho kilikuwa kiko sawa, iwe ni figo, iwe ni moyo, iwe ni HIV, iwe ni chochote, Mungu anaenda kukuponya. Tutakaposoma hili neno, amini pamoja na mimi kwamba ninachokwambia ndicho Mungu anachokisema. Halafu tutakapoenda kwenye maombi, fuata ninachokwambia na utauona mkono wa Bwana. Ukisoma Yakobo 5 mstari wa 14 mpaka 16, neno la Mungu linasema, lakini nitaishia 15, mtu wa kwenu amekuwa hawezi? Hili ni swali. Na waite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani, sio tu kuomba, kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, Na Bwana atamuinua. Hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa, kwa sababu kuna aina ya magonjwa ambayo yanaingia kwenye mwili wa mtu kwa sababu ya dhambi. Lakini neno la Mungu linasemaje? Baada ya wazee kuomba, neno la Mungu linasema Bwana atamuinua. Manake yoyote uliyelala kwenye kitanda, yoyote uliyepooza, yoyote ambaye magonjwa anakupiga leo hii, Bwana anakuinua. Lakini Zaburi 107 mstari wa 20 anasema, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizi yao. Manake nimekwambia hizi ni siku 3 za matamko. Matamko manake tutaenda kutamka neno na lile neno litakuwa uponyaji. Haya, Wafalme wa pili mlango wa 20 mstari wa 5 anasema, hii ilikuwa ni ishu ya Hezekia. Rudi ukamwambie Hezekia, mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako, tazama nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani mwa Bwana. Unamwona huyu ni Mungu anamwambia Hezekia, nimekusikia ulivyoomba na nitakuponya. Ni kama ambavyo Mungu amekusikia wewe ambaye ulikuwa na changamoto kwenye afya, ulikuwa na vipimo vya madaktari vinasema tofauti, na wewe pia unaumwa, unashindwa kuelewa, lakini Mungu anasema nimeyaona machozi yako na amesikia maombi na atakuponya. Haya, twende kwenye Yeremia 30 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, maana nitakurudishia afya. Maanake kama anasema nitarudisha, hiyo afya ilikuwa imeondoka. Nami nitakuponya jeraha zako. Maanake kuna wengine wana vidonda, wengine wana madonda ndugu, wengine wamepasuka. Mungu anasema nitakuponya afya, nitakuponya jeraha zako na nitakurudishia afya. Anasema, asema Bwana, kwa sababu nimekuita, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Kwa hiyo Mungu anasema ya kwamba pia atakuponya. Kwa nini nakusomea hii mistari? Ujue kwamba kupona ni lazima. Kupona ni haki yako. Kupona ni jambo ambalo linatakiwa litokee muda huo huo baada ya maombi. Haya, mstari wa mwisho ambao nataka tuangalie unatoka Mathayo 10 mstari wa kwanza. Anasema, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Aliwaita wanafunzi akawapa amri. Wanafunzi ni kina nani? Wanafunzi ni wale walioliamini jina lake. Wanafunzi ni kina nani? Wanafunzi ni mimi na wewe, wale ambao tunaamini katika nguvu ya uponyaji. Akawapa amri juu ya pepo wachafu. Kwa hiyo kama una magonjwa yote yanayosababishwa na nguvu za giza yanatoka, kwa sababu tumepewa amri. Alafu akasema wapoze magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Hasemi udhaifu A, udhaifu B, udhaifu C haponi, hapana. Anasema wa kila aina, iwe unauona ni mdogo, iwe unauona ni mkubwa. Baada ya hapa kutakuwa na lots and lots of testimonies za vimbe kupotea, ngozi kukaa sawa, miguu kunyooka, watu watatembea. Baada ya haya maombi, there shall be a lot of breakthrough kwenye eneo la afya. Tutatamka matamko na magonjwa yataisha na magonjwa yatapona. Sasa mahali popote ambapo upo, nataka ukae vizuri ili tuanze maombi. Kama kuna sehemu unajua specifically unaumwa, weka mkono. Kama unaumwa kila mahali, weka mkono kwenye kichwa chako. Kama unaumwa kwenye vitu vya ndani, hauelewi unashikaje, labda ni mambo ya figo, location yake unajua ilipo, au kama ni sehemu ambapo unajua ya kwamba you cannot touch but you can just feel, wewe weka mkono kwenye moyo wako. Ninataka muda huu tunapoanza kwenda kuomba, uamini ya kwamba Mungu anakuponya. Uamini ya kwamba kile kitu kinaondoka na itakuwa hivyo. Kwa hiyo kama uko barabarani, make sure unapark sehemu kidogo au make sure you pray at home, kwa sababu ninaogopa isiyekuwa ni nguvu za giza ukapata shida ukiwa una drive. So we have to also be safe and be wise. Kwa hiyo nataka tunapoanza kuomba, weka mkono wako kama nilivyokuelekeza na mkono wako mwingine inua juu. Katika jina la Yesu tunakushukuru Mfalme wa Amani kwa ajili ya kila kitu ambacho unakifanya kwenye mwili wa mtoto wako. Asante kwa sababu neno lako limetupa haki na neno lako limetupa uzima na neno lako linarejesha afya zetu kuanzia sasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasimama kinyume na kila magonjwa ambayo yanafanya kazi ndani ya mwili wake kuanzia sasa. Ninasimama kinyume na kila aina ya udhaifu katika jina la Yesu Kristo, na chochote kilicholeta udhaifu huo ninakiteketeza kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninatamka uponyaji juu ya macho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila upofu wa macho, kila kuwashwa kwenye macho, macho kuuma au macho kuchoma, na nyamazisha kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza na nguvu za kichawi ambazo zimekaa kwenye macho na kukemea, toka kwa jina la Yesu Kristo. Kila giza ambalo linakaa kwenye macho, unayeziba huyu mtu asione sawa sawa, na kukemea kuanzia sasa in the mighty name of Jesus. Natamka uzima kwenye hayo macho, natamka uzima kwenye hayo macho. Kila asiyeona, kila aliyezaliwa kipofu, natamka hiyo eyesight inapatikana kuanzia sasa in the mighty name of Jesus. Kila pressure ya macho, hizo pressure za kipepo toka katika jina la Yesu Kristo. Kila ukungu wa kipepo kwenye macho in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila ukiamka unashindwa kuona vizuri, au muda wa kulala ukilala ukiamka unashindwa kuona vizuri, nakemea huo ukungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila watoto wa jicho in the mighty name of Jesus, mnatoka kwenye hayo macho, mnatoka kwenye hayo macho. Naona kuna mtu ulikuwa unatakiwa kufanyia operation ya macho, natamka uzima na hiyo operation haitakuwepo tena in the mighty name of Jesus. Rabababa shanda, pokea uzima kwenye macho yako, pokea uzima kwenye macho yako. Kila usiyeweza kuona karibu na usiyeweza kuona mbali, natamka vyote vinakaa sawa in the mighty name of Jesus Christ. Kila nerves za kwenye macho, kila kansa iliyoko kwenye jicho katika jina la Yesu Kristo, kila ugonjwa ambao nimeutaja na sijautaja na uko kwenye macho, natamka uzima kuanzia sasa, natamka uzima kuanzia sasa, natamka uzima kwenye hiyo pua. Kila nguvu za giza ambazo zinakaa na zimeshikilia hiyo pua, hawezi kusikia harufu, amepoteza uwezo wa kunusa, pepo achia hiyo pua kuanzia sasa. Kila nyama za kwenye pua nazikata sasa hivi, nazikata na naziyeyusha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hizo nyama za pua ambazo zinarudi mara kwa mara, I cut them in the mighty name of Jesus. Kila nguvu za giza zinazomzuia huyu mtu kupumua sawa sawa, naziondoa kwenye hiyo pua, natamka utapumua sawa. Kila harufu mbaya ambayo inatoka kwenye pua, kila makamasi yasiyoisha, hayo mapepo ambayo yamekaa hapo ninayaondoa. Huo udhaifu ninaufuta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia upumuaji mzima in the mighty name of Jesus. Kila shida kwenye pua, kila kansa kwenye pua, kila ugonjwa ambao ni umekula pua, ninatamka uzima in the mighty name of Jesus. Kila nguvu za giza ambazo mmekaa kwenye masikio Neno la Mungu linasema wana masikio lakini hawasikii. Na maanake kuna uwezekano hata hayo masikio kwa sababu yana magonjwa, kwa hiyo yale magonjwa yanazuia wasisikie. Katika jina la Yesu Kristo, kila nguvu za kichawi zinazozuia masikio yako yasisikie na zikataa kuanzia sasa. Natamka masikio yako yanaanza kusikia, masikio yako yanaanza kusikia katika jina la Yesu. Pepo la kiziwi, achia huyo mtu. Achia huyo mtu asisikie, achia huyo mtu asiyesikia. Natamka anasikia kuanzia sasa. Natamka anasikia kuanzia sasa. Kuna mtu ambaye sikio lako la kushoto lilikuwa linatoa usaha, na kausha huo usaha, na kausha na hiyo damu. Natamka uzima in the mighty name of Jesus. Kila masikio yanayowasha, kila masikio ambayo yamejaa uchafu unaogoma kutoka wa kipepo, in the mighty name of Jesus. Kila masikio yanayouma, natamka uponyaji in the mighty name of Jesus Christ. Katika kila magonjwa yanayosababishwa na masikio, wengine wamekuwa wanaingiliwa na wadudu mara kwa mara, I speak in the mighty name of Jesus ya kwamba wadudu wanatoka kuanzia sasa, au wadudu wanatoka kuanzia sasa in the mighty name of Jesus. Kila magonjwa yanayokaa kwenye midomo, ugonjwa wa kinywa wa kipepo, natamka uponyaji kuanzia sasa. Harufu mbaya ninaikata kuanzia sasa in the mighty name of Jesus. Hiyo ni harufu ya kipepo na ni harufu ya kichawi na ninaiondoa katika jina la Yesu. Kila mtu ambaye anaoza meno na kung'oka meno, natamka uzima. Meno yanayolegea legea, meno yanayocheza, natamka uzima in the mighty name of Jesus. Meno yako yanakuwa mazima kuanzia sasa. Yale yalipotoboka tunayaziba kwenye ulimwengu wa roho in the mighty name of Jesus Christ. Kila meno yanayotikisika tunaweka sawa. Kila kansa ya mdomo in the mighty name of Jesus Christ tunaweka sawa in the mighty name of Jesus. Kila vidonda vinavyotoka kwenye midomo, kila kupasuka, utando mweupe, ziwe ni fangasi za kwenye midomo, iwe ni meno kutoka damu, iwe ni vimbe kwenye fizi, katika jina la Yesu Kristo. Ninaona mtu anachuma hapa kwenye taya in the mighty name of Jesus Christ. Natamka uzima, kinywa chako kinakuwa kizima kuanzia sasa, na kila ulimi ambao unaumwa, ulimi kutoka vidonda, ulimi uliobabuka, natamka uzima, na kausha hivyo vidonda sasa hivi. Ulimi kutoka na nyama katika jina la Yesu, kutokea na vipele vya pembeni visivyoisha, na kausha vyote katika jina la Yesu. Unaovimba, unaowasha, unaotoka damu katika jina la Yesu Kristo, natamka kinyume na kila kansa ya ulimi, natamka uponyaji kuanzia sasa, uponyaji kuanzia sasa. Maumivu yoyote yaliyo kwenye ulimi wako, natamka hayo maumivu yanakuachia sasa hivi katika jina la Yesu. Kuna mtu mwingine ambaye ulijing'ata kidogo, lakini hicho kidonda hakijapona, kinazidi kukua, na kikausha in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila mashambulizi kwenye ulimi wako natamka ya kwamba yanaondoka, natamka ya kwamba yanaondoka katika jina la Yesu Kristo. Kila ubongo na kichwa chako kizima, maumivu ya kichwa yaliyopitiliza, migraine headache, in the mighty name of Jesus, tunatamka kinyume nayo. Maumivu ya kichwa ya muda mrefu, unaumwa kichwa mara kwa mara, iwe ni stress, iwe ni anxiety, iwe ni depression, natamka hivyo vitu vyote vinaondoka na unakaa salama kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kizunguzungu cha aina yoyote, in the mighty name of Jesus, unaachia hicho kichwa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Hivi ninavyoomba sasa hivi, unasikia kizunguzungu, unasikia kama unataka kuanguka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninatamka kinyume na hicho kizunguzungu in the mighty name of Jesus. Maumivu ya kichwa kiasi ambacho unashindwa kulala, wengine wanasahau, in the mighty name of Jesus Christ ninatamka ubongo wako unakaa sawa, natamka kichwa chako kinakaa sawa in the mighty name of Jesus. Pepo atoke kwenye hicho kichwa. Natamka kila mtiririko wa damu kwenye eneo la kichwa ambao haujakaa sawa na unaleta maumivu, unakaa sawa kuanzia sasa. Maumivu ya kichwa upande mmoja anakuachia, maumivu ya kichwa kwenye utosi anakuachia, maumivu ya kipanda uso yanakuachia. Naachia uponyaji kwenye kila eneo, na wale wote ambao waga wana shida kwenye ngozi ya kwenye uso, kila ngozi, kila vipele, kila chunusi za kipepo, kila uharibifu kwenye ngozi, natamka uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uso wako mzima unapokea uponyaji kuanzia sasa. Kuanzia leo natamka ngozi yako inasafishika katika damu ya Yesu Kristo. In the mana kashende bredebo sitakaya, kila aina ya akni za kipepo zinatoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka uzima, natamka afya in the mighty name of Jesus Christ. Uzazi wako unakaa sawa kuanzia sasa in the mighty name of Jesus. Uzazi, mfumo mzima wa uzazi, kila asiyepata watoto na alilishwa vitu, natamka sasa hivi vinatoka, natamka sasa hivi vinatoka, iwe ni vyuma vinatoka, iwe ni Vyakula vinatoka, iwe ni wadudu, ni mijusi inatoka, iwe ni vitu vya kipepo ambavyo ulikuwa hujui ni nini vinatoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka mfumo wako wa uzazi unakaa sawa, natamka mfumo wako wa uzazi unakaa sawa, ovaries zinakaa sawa, mirija natamka inakaa sawa, hormone imbalance zinakuwa balanced sasa hivi. Wale ambao hawapati hedhi natamka inaanza sasa hivi. Wale ambao wana overbleeding natamka overbleeding inaisha katika jina la Yesu Kristo. Kila vimbe yeyuka, kila cyst yeyuka, ninavyoongea toka kwenye hiyo uzazi, kwenye tumbo lake la uzazi, achia vimbe zote, unatoweka sasa hivi. Vimbe zote unatoweka sasa hivi, iwe ni kubwa iwe ni dogo, ziwe ni nyingi ziwe ni chache, zote zinatoka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Every fibroid, every cyst, every fibroid, every cyst, kila maji yaliyojaa kwenye kizazi na yakausha, kila ukungu kwenye kizazi na uondoa, kila ute wa uzazi ambao umepitiliza na mwingine usioonekana, nina ubalance kuanzia sasa. Natamka mayai ulioambiwa yapevuki yanapevuka kuanzia sasa. Natamka mayai yaliyozidi yakae kwenye balance yake. Natamka magonjwa yote kama warts, kama fungus, kama PID, yote yanakuachia. Kuumwa kote, kuvimba kwenye private parts, kutoa harufu mbaya, kusinyaa, natamka kuwasha, kuharibika na kuchanika katika jina la Yesu Kristo. Na wale wengine ambao unashindwa hata kufanya tendo la ndoa na mwenzio kwa sababu umechanika, natamka uzima kuanzia sasa. Natamka uzima kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the mighty name of Jesus. Kila magonjwa yaliyoko ndani, kila aina ya kansa ninakukata kuanzia sasa, unatoka kwenye huo mwili. Natamka uzima kinyume na kansa ya damu, uzima kinyume na kansa ya koo, uzima kinyume na kansa ya utumbo, uzima kinyume na kila kansa ambayo imekuwa diagnosed. Ninatamka ya kwamba wewe ni mzima. Ninatamka ya kwamba wewe ni mzima. Ninatamka ya kwamba wewe ni mzima katika jina la Yesu Kristo. Natamka kinyume na kila ukimwi, natamka kinyume na kila mifupa, natamka kinyume na magonjwa ya asthma, natamka kinyume na kila vidonda vya tumbo, kila arthritis katika jina la Yesu Kristo. Kisukari ninakunyamazisha, I balance you to 5.5. Kila magonjwa ambayo yamekaa kwenye ngozi, kila magonjwa yaliyokaa kwenye figo, iwe ni stone au figo imeshuka, natamka kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, unakaa sawa, figo inarudi mahali pake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Every infection, every blood infection, kupungua kwa damu kuliko pitiliza katika jina la Yesu, na balance hiyo damu inakaa sawa. Kila aliyevunjika natamka unapona kuanzia sasa, mkono wako unaunga kuanzia sasa, mifupa yako inapata nguvu kuanzia sasa, miguu yako inaanza kufanya kazi kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the mighty name of Jesus. Kama ulikuwa umekaa na hauwezi kutembea, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru muda huu ninavyoomba, simama na anza kutembea popote ulipo. Angusha hiyo fimbo yako na anza kutembea. Kama unatumia crutches, achia crutches na anza kutembea. Vifundo vyako vimetiwa nguvu, ondoka kwenye wheelchair na anza kutembea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina, hata ukiona kama unatetemeka, acha na kutetemeka, sikia ninachokuelekeza. Maana ninaona watu wakiwa wanasimama, ninaona mtu alikuwa anatumia fimbo ya kawaida, sio zile stretches, sio zile fimbo za hospitali. Naona ukiwa unatumia fimbo ya kawaida, simama, achia hiyo fimbo na utaanza kutembea. Wengine vifundo vyao vilikuwa vina shida, natamka uponyaji kwenye hivyo vifundo na unaanza kutembea kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the mighty name of Jesus. Natamka mgongo, uti wako wa mgongo unakaa sawa. Naona magonjwa ya viuno yakiwa yanapona. Ulikuwa unaumwa kiuno muda mrefu, unapona. Naona kansa ya titi ikiwa inamwachia mtu. Roho Mtakatifu ananipeleka mpaka ICU. Ninamuona mtu akiwa ICU. Natoa hiyo mipira na natamka hautakufa, utaishi. In the mighty name of Jesus. In the next few hours unatolewa ICU katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna mtu ambaye una shida ya moyo, natamka huo moyo wako umepona, na utakaporudi kwenye vipimo atakwambia hawajui ni nini kilichokuleta, kwa sababu moyo wako umepona. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuna mtu ambaye ninavyoongea unaumwa pumu, na hiyo pumu inakuachia kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the mighty name of Jesus Christ. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya wema wako. Yeko na mandeka bradizo mandeke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Popote ulipo, anza kujiangalia. Anza kujiangalia. My God, kuna vimbe zimepotea. Kuna watu damu imekata, kuna watu period imerudi, kuna watu ule ute umerudi. Ninavyoongea, utakapoenda kupima hutakuta HIV. Gusa kama ulikuwa na uvimbe utauona. Kama ulikuwa una figo imevimba Hutaona imevimba tena. Kama ulikuwa una vitu kwenye mwili wako, vyote vimeondoka. Aliyekuwa hawezi kutembea na kuona ukianza kutembea. Kwa matamko haya, natamka afya yako imezidishwa, natamka afya yako imezidishwa, natamka afya yako imezidishwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunamshukuru Mungu. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya kila ambacho amekifanya. Kuna mtu ambaye naona ulikuwa uoti nywele, nywele zinaanza kuota. Naona kuna mtu ulikuwa una nyusi, nyusi zinaanza kuota. Naona kabisa katika jina la Yesu. Kuna mtu ulikuwa una fungus kwenye vidole vya mikono, hizo fungus zinanyauka kuanzia sasa. Rekomanda brede bosakataya. Endelea kumwambia Bwana Yesu asante, endelea kuangalia ulipokuwa unaumwa. Ninaona kuna mtu ulikuwa una hemorrhoid, hiyo hemorrhoid inatoka, inakatika katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ambaye ulikuwa unashindwa kupata choo, una constipation, kuanzia leo hiyo constipation imeondoka katika jina la Yesu Kristo. Rabababa shande rebebebe shakataya. Asante kwenye huu mwezi wa Rehobothi, e Bwana, maana umetuzidisha, afya yetu imezidishwa, in the mighty name of Jesus Christ, amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kitu ambacho amekifanya, na nina uhakika ukijitazama utagundua magonjwa yako yote yameondoka. Na kama ni vitu vya kupima, basi rudi hospitali, nenda kapime, na tutakukaribisha ututumie ushuhuda wako kwenye 0717 047 067. Na unaweza ukapita kwenye social media zetu, ambapo kwenye Instagram pamoja na kwenye YouTube tunatumia Minister Mocky, na kwenye Facebook ni Mocky Abrahamu Nkonoki. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze sana, na kama unasikiliza clip hii kabla ya ibada inayokuja Septemba, basi hakikisha unafika kwenye ibada mapema. Siku hizi mwisho wa mwezi tunaitoa siku yetu nzima sadaka. Asubuhi tutakuwa na session maalumu kwa ajili ya wafanyabiashara. Mungu amenipa neno kwa ajili yenu, na baada hapo mtakuwa mna msimu mpya, na Mungu ametupa neema, amesema tukupake mafuta kwa ajili ya kukuandaa kwa ajili ya msimu mpya. Lakini pia mchana tutakuwa na ibada nzuri. Kama una kesi aina yoyote ya unyang'anyi, kama una vitu vyovyote ambavyo haviko sawa, Mungu anakuja kushughulikia maadui wameokoa na kunyang'anya vitu vyako mara kwa mara, na mara hii hawatarudia tena, kwa hawatakunyanyasa tena. Na kukaribisha, na ukija usije peke yako. Basi nitafurahi kusikia kutoka kwako, na pia endelea kufuatilia masomo yetu. Mungu akubariki sana.